BMG, pamoja daima.
Kwa kweli ukichukua gharama ambayo wazazi hao wamejinyima kwa ajili yenu ni kubwa sana. Walikuwa na uwezo kama wanadamu wengine, wakachukua fedha hiyo, wakabebana yeye na mama, wakaenda Dar es Salaam, wakatafuta bichi nzuri, wakapumzika, wakaangaliana upya, wakasema kwa kweli, kumbe mke wangu nakupenda. Lakini walijinyima furaha hiyo ili wakupeni ninyi elimu. Msiwaone wazazi hawa leo wamefurahi. Kuna wakati fulani kwenye maisha yenu ninyi, kuna wakati ndani walikuwa wasalimiani, kuna wakati walikuwa wanakosa raha, wanapambana wapate fedha ya kukufanya wewe usome. Kuna wakati walikopa, kuna wakati alivyokuja yule anayewadai wakati wanakopa, mama alitunga uongo kwamba baba ametoka kidogo, kumbe yuko nyuma ya nyumba. Lakini kazi hii walifanya kusema uongo ili wewe usome. Mjifunze muone ni deni gani kubwa wazazi hao wanawapatieni leo. Na mimi kila mahali ninapokwenda ninawaambia vijana wa Tanzania, ninawaambieni na wahitimu mlioko hapa leo, achaneni na utaratibu wa kula maisha mkiwaacha wazazi wenu wakiteseka. Hakuna fahari ninayoiona ninapotembea kwenye mikoa na kwenye wilaya, ninakuta watu wanasoma taarifa, wazee wanaohudumiwa na mfuko wa TASAF. Ninyi mkatae aibu hiyo. Wako watu wakishakufanikiwa, wakasomeshwa, wakafika hapa wanapofika, wajibu wao wanahamia mjini, wanawaacha wazazi wao vijijini, wanateseka, wao wanakula maisha, wazazi wao wanaishi kwenye nyumba za hatari, huku wao wakiendelea kuponda maisha. Niwaombe, laana hiyo isiwaangukieni ninyi, laana hiyo isiwaangukieni ninyi. Ninayasema haya kabla ya kuzungumzia habari ya masomo, kwa sababu tunalo janga kubwa kwenye nchi yetu la vijana wengi kukimbilia mjini na kuwaacha wazazi wao wakihangaika. Mimi nimewaona watu wengi na nitawapeni mfano. Ninyi vijana mnapooa, ninyi mabinti mnapoolewa, mjue mmefika hapo, mmekutana mkawa wachumba, baadaye mkapelekana kanisani mkafunga ndoa. Waliowafanya muonekane hivyo ni hao wazazi waliokaa hapa. Walijinyima vingi wakati wenu. Kuna wakati usiku mliugua, wao walilala macho. Kuna wakati ninyi mlikuwa hamtaki kwenda shule, wamewabembeleza walimu ili ninyi msome. Inafika wakati umejua kuvaa suti, umejua kuvaa kiatu kinachong'aa, umejua kuongea Kiingereza, the book and the kalamu. Unaona wazazi hawa hawana maana. Laana hii hauwezi kuikwepa. Na miwaombeni sana vijana wa Tanzania, wale mlioko kwenye ndoa na wale mnaoenda kwenye ndoa. Uende kwenye ndoa ukijua kwamba mtu unayeingia naye kwenye mahusiano hayo ana wazazi. Umpe nafasi awahudumie wazazi wake. Usimfanye asiende nyumbani. Mkienda likizo, mnaenda Serengeti, mnaenda Ngorongoro, hamwendi kwenu Ulanga, hamwendi kwenu Tarime, hamwendi kwenu Geita, hamwendi kwenu kokote. Hilo sio jambo la baraka machoni pa Mungu. Waheshimuni, wapendeni, wahudumieni wazazi wenu, na ninyi mtabarikiwa pamoja na nyumba zenu. Ninyi wahitimu, nimeambiwa hapa na mimi nimeona, mmekomazwa kiakili na kiroho. Achaneni kuamua mambo yenu kwa kufuata mikumbo. Sasa ninyi mmekuwa vyanzo vya habari na sio wasomaji wa habari. Amueni mambo yenu kisomi kwa kuwa mmefundishwa. Kamwe msitumie ama msitumiwe kama matangazo. Usione soo, sema naye na mengine ya kufanana na hayo. Hayo waachieni maamuma wasiojua hasi wala chanya, shufa wala witiri. Vijana wetu wa leo, mmemaliza elimu katika ngazi hii, mtapewa na vyeti kama uthibitisho kwamba ninyi mlisoma. Achaneni kuwa kundi au genge la watu wanaolalamika. Mungu amewabariki, mmezaliwa kwenye nchi ambayo ina fursa zote. Kila fursa imewekwa mbele yako. Acha kulalamika, chukua hatua. Ishi ndoto yako, usijione duni, usijione dhalili. Piga hatua, fanya kazi zako kwa ajili ya maendeleo yako na nchi yako. Kila anayefanya kazi kwenye nchi hii anapata fursa. Kila mmoja angekuja hapa akaeleza alikotokea, na mimi nikiwa mfano wake, wala nisingestahili kufika hapa. Ni kwa sababu nimezaliwa kwenye nchi ambayo fursa zimetolewa sawa kwa wote. Changamkeni, inueni mioyo yenu, kuweni na ndoto zenu, ziishini ndoto zenu.
Yule binti aliyesema anatamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala asitokee mtu akamvunja moyo, mwacheni aishi ndoto yake. Kama wewe unajiona huna ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usimvunje moyo mwenzio. Wako wengine humu wanatamani kuwa madaktari, watieni moyo hao. Ninakumbuka wakati ninaanza darasa la kwanza, nilikuwa wa mwisho darasani. Niliporudi nyumbani, na sisi zamani wakati tunasoma sio kama sasa hivi. Anasoma wa kwanza anapigiwa makofi, anasoma wa pili anapigiwa makofi, anasoma wa tatu anapigiwa makofi, baadaye anaitwa wa mwisho, shule nzima inaambiwa mzomeeni. Nikazomewa na shule nzima. Na mimi ni ndoto, nina pacha wangu anaitwa Kulwa. Tulivyorudi nyumbani nililia sana. Nilipofika nyumbani mama akasema chakula hicho hapo, nikamwambia mimi sili. Akaniuliza unaumwa? Kulwa akadakia, limekuwa la mwisho. Mama akaniambia kula mwanangu, kuna siku utakuwa wa kwanza. Maneno ya mama yule asiyejua kusoma wala kuandika, sijui aliyatoa wapi, nadhani ni Mungu alikuwa anamwambia maneno hayo. Na kweli nilivyoingia darasa la pili nikawa wa kwanza mpaka namaliza darasa la saba. Sawa sawa na neno la yule mama. Niwaombe msiwavunje moyo. Yako makundi ya watu kazi yao ni kulalamika. Hatuwezi kujenga taifa la kulalamika. Taifa letu wa kulijenga ni sisi tulioko hapa na ninyi kizazi kilichoko hapa. Nguvu ya taifa na fahari ya taifa ni watoto wake. Mimi ninaona fahari kuona ninyi vijana mnajiandaa kuja kuchukua nafasi za nchi hii. Achaneni na makundi yanayokuvunja moyo, chagua aina ya rafiki wa kutembea naye. Achana na rafiki anayekufundisha kunung'unika. Maandiko yanasema tumbo la mtu litashiba maneno ya kinywa chake, naam atakula mazao ya midomo yake. Uzima na mauti viko katika ulimi wa mtu. Ukiwa wa kulalamika utaishi kwa wa kulalamika, na utazaa kizazi cha kulalamika, na mwisho utakuwa ukoo wa kulalamika, na baadaye usituletee shida sisi tukawa taifa la kulalamika. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa wa mfano. Nchi hii tunazo rasilimali nyingi zimekuwa zikibebwa na kupelekwa nje ya nchi. Mimi nasimamia sekta ya madini. Mkoa wa Morogoro yako machimbo ya madini yanaitwa Mahenge. Yameanza kuchimbwa miaka mingi iliyopita. Nendeni Mahenge mkaangalie, watu wa Mahenge ni maskini, lakini madini yao, madini ya spino, madini ghali duniani, yanabebwa yanapelekwa nchi za nje na kuuzwa, yakiwaacha Waluguru na Wapogoro wakiwa maskini. Tumepata rais ambaye ameamua rasilimali hizi tuzisimamie kwa nguvu zetu zote, na wajibu wa kufanya hivyo ni ninyi pamoja na umma huu tulionao. Tuwe na wivu na rasilimali zetu, tuwe na wivu na Watanzania ambao wanataka kuturudisha nyuma. Tuwaambie hapana, tunataka kujenga nchi yetu. Kazi hii imepewa ninyi kupitia elimu mliyoipata. Elimu hii mliyoipata isiwe tu kitu cha kuonyesha vyeti, isiwe tu kitu cha kukuonyesha umekaa hapa Kitungwa kwa miaka 4, iwe elimu inayokubadilisha maisha yako na mtazamo wako. Kama nyumbani kwenu bahati mbaya una mzazi anayekuvunja moyo, jifunze kutafuta marafiki wanaokutia moyo. Na mimi kama naibu waziri wa madini na kama mwalimu niliyefundisha watoto wengi, fahari yangu ni kuwaoneni ninyi mnaenda mbele zaidi. Naomba niwatie moyo uongozi wa shule. Naomba nikutie moyo Mwalimu Kazagata, jasho lako sio bure. Haitakaa itokee wote tuwe wanasheria, wala haitakaa tutokee wote tuwe wabunge, wala haitakaa itokee wote tuwe mawaziri, na wala haitatokea tukae wote tuwe madaktari. Wako watu wameitwa kwa kazi zao, hata kanisa linazo karama. Wengine wameitwa kwa wachungaji, wengine wameitwa kwa walimu, wengine wameitwa kuwa manabii, wengine wameitwa kuwa kina nani. Uwepo wa kwetu kwetu na kutawanyika kote huko, maana yake tunaikamilisha kanisa iweze kuwa kanisa lenye nguvu. Ninawaombea kwa Mungu uongozi wa shule pamoja na wanafunzi wote mnaobaki, endeleeni kujiimarisha. Hakuna kitu kilichonifurahisha kama nilivyosikia kwamba ninyi ni wa 62 katika shule zote 3000 na kitu. Nimetamani mwanangu Elishadai atakapofika muda wa kwenda sekondari nimlete Kitungwa ili na yeye apikwe afanane na ninyi. Lakini mwisho kabisa niwaombe wazazi wote mlioko hapa na wale ambao wananisikiliza, katika uwekezaji wowote ulio wa muhimu na ambao unalipa haraka sana lakini wenye jasho jingi sana, ni uwekezaji katika elimu.
Usivunjwe moyo na matokeo ya mtoto wako amekuja na D2. Usivunjwe moyo, mtie moyo. Kuna wakati atapata A. Jinyimeni kidogo mnachopata kwa kuwekeza kwenye elimu. Dunia inakimbia haraka. Dunia hii wenye nguvu watawashinda wengine walio wanyonge. Usikubali kumwacha mtoto wako akose elimu baadaye aje kuwa kibarua kwa watu wengine. Tunakwenda kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutashindana na Wakenya, tutashindana na Waganda, tutashindana na Warundi, tutashindana na Wanyarwanda, tutashindana na Wasudani. Wale tu wenye uwezo wa kusoma, wenye uwezo na kichwa kilichofunguka, hao ndio watakaoshindana kwenye jumuiya hiyo. Tuandae watoto. Saa hii ni saa ya kumwandaa mtu ili kesho wewe na uzee wako uwe na fahari ya kusema kwamba ninaye mtoto niliyemsomesha kwa jasho jingi. Ninatamani ukimsomesha mtoto wako wakati ndege zinapita juu, ukiangalia juu ujue inarushwa na mwanao. Ukienda hospitali ukute mtu anayefanya operation kwa wagonjwa, surgeon bingwa awe mtoto wako. Ukienda mahakamani ukute wakili anayewatetea watu awe ni mtoto wako. Tuoche, kuna wazazi wengine akisikia kelele ya mahali fulani watu wanaita mwizi, moyo wake unashituka, maana anahisi mwanangu yuko kule. Ni kwa sababu ya maandalizi ya watoto wetu. Na sisemi haya ili tukawadekeze watoto. Haiwezekani mtoto akadeka baadaye akaja kuwa mtoto bora. Mtoto mzuri anaandaliwa, mfundishe kufanya kazi za nyumbani. Ni kweli inawezekana mna uwezo, mnaweza kuwahudumia kwa mapenzi makubwa, lakini wafundisheni kujitegemea. Achaneni na kuwafanya watoto wanafundishwa hadi kuchonga kalamu, kuna mtu wa kumchongea kalamu. Mnawafanya wanakuwa walemavu wakati wana viungo vyote. Wapendeni, lakini muwe na akiba ya mapenzi, mkijua kuna wakati dunia itakuwa mwalimu wao, itakuwa mzazi wao, ninyi hamtakuwepo. Wafundisheni kupambana na dunia, wafundisheni kuiangalia kesho yao kuwa bora.
BMG pamoja daima.